Inawezekana kuna swali unajiuliza, hivi naruhusiwa kumwambia ex wangu hisia zangu au jinsi ninavyojisikia? Inawezekana ni mtu ambaye una hisia kali juu ya ex wako, kwa sababu ukipiga picha unasema, leo sijafanya tendo la ndoa, leo nimekosa maneno matamu, leo nimekosa kuambiwa kwamba I miss you, leo nimekosa kupikiwa chakula, kutandikiwa kitanda, leo nimekosa vitu vingi kwa sababu mtu huyu alikuwa kwenye maisha yangu na ameondoka. Kwa umekuwa ni mtu ambaye ungetamani umpigie simu umwambie, oh, nimekumisi sana kweli, tangu uondoke mpaka leo nateseka, sili vizuri, silali vizuri na kuwaza wewe muda wote. Unatamani utoe hisia za ndani ya moyo wako, umwambie ex wako ulihisi kwamba akizisikiliza atazijaji vizuri na atarudi kwenye maisha yako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukianza kumwambia ex wako hisia zako ni kama unachochea moto kwake wa kuzidi kuwa mbali. Yeye ex akishakuacha hataki asikilize hisia, maneno, mawazo na unayoyapitia, na yeye anakuwa anawaza kwamba anachokitaka upitie magumu, anachokitaka upitie changamoto, anachokitaka asikie unalia, unateseka, hauna furaha. Kwa hiyo unapomwambia hisia zako, jua ni unamfurahisha na kumfanya zidi kukuweka mbali zaidi ili ukipate cha moto. Maisha yako usikubali kupata cha moto na wakati bado unao nafasi ya kutolia hata kama unaumia. Maisha yako hayahitaji mtu aliyekutesa aone ukitoa machozi. Unapotoa machozi mbele ya mtu aliyokutesa, unatangaza rasmi kwamba wewe ulichonifanyia kweli umefanikiwa. Usije ukamruhusu mtu anayetesa maisha yako na kuendesha maisha yako kuonekana ameshinda. Ukimuonesha ameshinda, atafanya vikubwa na vya kuumiza zaidi. Lakini akibaki na probability ya kutoamini kama kitu alichokufanyia kimetenda kazi, muda mwingine itafikia hatua atakata tamaa mapema na atajiona anachokifanya sio cha thamani na huenda anapoteza muda wake. Njia pekee ya kuweza kukwepa tatizo, kukwepa changamoto, kukwepa kizuizi chochote kinachoharibu maisha yako ni kutokuwa humble, kutonyenyekea na kutotia huruma juu ya kile kitu kinachokuliza. Watu yawezekana wakulize, mahusiano yawezekana yakulize, watu wa karibu yawezekana wakulize kwenye maisha. Ufikie hatua ujione kwamba mimi, hivi kweli maisha nayoyaishi kweli ni mimi au ni mtu mwingine? Ni kama photocopy. Lakini leo nataka nikwambie, wote wanaokuliza, ukikubali kulia utalia zaidi maisha yako yote. Hata watu wakulize, wakuumize, wakutese, wakuwazie mabaya, wakunenee mabaya, wawaze kwamba wewe hautopata furaha. Wewe leo ukisema nitapata furaha, sitolia, sitoteseka, nitakuwa mwenye furaha na nina furaha sasa hivi, muda huu unaozungumzia. Ni kweli unatoa machozi, ni kweli unalia, akili haiko sawa, bado unawaza hata kujiua, lakini ukisema leo sifi, leo sijiui, leo nina thamani, leo nina nguvu, nina uwezo na hakika nimeshinda na nimeshinda hii hali. Nataka nikupe uhakika, ghafla unasikia nguvu, ghafla unaanza kupanda, ghafla thamani inapanda, ghafla unabadilika, unaanza kuwa wa thamani. Nataka nikwambie kwamba thamani yako ipo kwenye nini unanena muda huu, saa hii, dakika hii. Ni kweli ex wako leo ametuma message amekwambia, sitaki kuanzia leo tujuane. Nikikuuliza tatizo nini? Mimi sitaki tu. Sitaki tu. Sasa hutaki tu, sasa utataka kwa lazima. Sema, sasa hutaki na mimi sitaki tena, nilikuwa nasubiri hiyo siku. Nilikuwa nasubiri tena wewe, nilikuwa na hasira na wewe. Nataka nikwambie maisha yako usinyenyekee. Inawezekana unahisi kwamba ukifanya hivyo hivi nitafanyaje, nitamchukiza. Nataka nikwambie hilo ni pigo. Unapompiga mtu anayekuuliza, ina maana yeye ataumia. Akiumia atapunguza nguvu na kasi ya kuumiza. Maisha yako muda mwingine hayahitaji kutia huruma na kunyenyekea na kuzidi kuwa humble kwa maumivu. Amua leo kusema maumivu sasa wewe hauna nafasi kabisa kwenye maisha yangu. Ndio maana nataka nikwambie kwamba kwa kila chochote, hata kama kisichoongea kinaongea. Jiwe linaongea, tatizo linaongea, maumivu yanaongea, vikwazo vinaongea, changamoto zinaongea. Ex asiyeongea anaongea. Inawezekana husikii sauti yake, lakini ndani ya akili yake au kule aliko anasema, huyu ngoja nimkomeshe, huyu ngoja apate, Ngoja nizidi kumkaanga, ngoja atajutia kwa nini alifanya. Sasa usikubali yale anayoyasema kimya kimya ya kuhusu, ya kuguse. Anavyosema kimya kimya, anatuma mashambulizi. Akituma mashambulizi, je, wewe unayapokeaje? Unajiandaaje kuyashinda yale mashambulizi? Njia pekee ya kushinda mashambulizi ni kunena kinyume cha yale mashambulizi. Anasema huyu ngoja nimkomeshe, anasema sasa sikomi na nitafanikiwa. Ngoja huyu sasa ataumia, asiumii leo nakuwa mwenye afya, sijiui, nitastawi, nitafanikiwa, nitakuwa mwenye bora, nitazidi kustawi. Maumivu hayatonisumbua. Umeniacha, watakuja wengine. Umeniacha, utarudi tu. Hauna namna ya kufanya. Nataka nikwambie, maisha yako yasiendeshwe na maneno yasiyoonekana yakazidi kutesa maisha yako. Mtu anapokuacha ana inside dialogue, yani ana sauti za ndani, ana self talk anayojizungumzia. Ndio maana leo nataka nikufundishe, anza kuwa na lugha binafsi yako wewe, anza kujisemea wewe maisha yako yote. Tunasema kwa lugha ya Kiingereza kwamba ni self talk. Self talk, self affirmation na self motivation ni vitu ambavyo lazima pambana, yani huwe unajitia moyo, unajihamasisha, lakini pia unajiongelea mambo mazuri kwenye maisha. Nataka nikupe uhakika, hakuna baya lolote litakalokuja kupenya kwenye maisha yako. Yule ex aliyeondoka atarudi kwa speed. Maisha yaliyokata tamaa yatapangiliwa yakae vizuri, na thamani ya maisha yako itaanza kupanda viwango hadi wewe mwenyewe ushangae useme, hivi ni mimi ambaye niliachwa na yule mtu? Hivi ni mimi ambaye nilitesa? Ni mimi ambaye nilikuwa namlilia mtu huyu? Lakini leo wewe una thamani sana. Asante sana, see you on the next lesson.